Hello, mambo vipi? Mfaji yetu wa Fety Media, ni time nyingine tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka mambo mengi mengi yamejitokeza katika hii wiki. Cha msingi tu kuwa na sisi Fety Media, uendelee kuzipata habari murwa kutoka kwetu, na nikwambie tu kama bado hujasubscribe, subscribe, turn on notification, uendelee kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari kutoka kwetu. Tuko na mambo mengi mengi ambayo tumekuandalia. Apart from mambo tu, kuna interviews nyingi nyingi sana ambazo tumekuandalia. Tumekuandalia exclusive mbalimbali za wasanii na watu maserebu wakubwa wakubwa. Cha msingi tu kutuamini kwako kwa kuendelea kutufuatilia sambamba kabisa. Focus na sisi, tutafocus na wewe utakacho. Kwa kile unachokitaka basi utaenda kukipata hapa Fety Media. Cha msingi subscribe, turn on notification. Lakini wacha nikukumbushe tuna habari za michezo, burudani, mikasa na mengine kazawa kazawa. Fety Media na mikasa imetutoa mbali sana. So go and view, utakwenda kupata mawili matatu kutokana na hiyo mikasa, kwa sababu niamini tu kama sio muadvisor, yani nasema kama sio mshauri, basi utaenda kunyaka vitu fulani ambavyo vitakujenga wewe katika maisha yako kupitia mikasa ambayo tunakuwa tunaiachia sisi wana wa Fety Media. Bana, siku ya leo naweza kusema nimeamka na bonge kubwa la vibe kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, yani it's very odd things. Naweza kuzungumza hivyo kuhusiana na msanii wetu huyu ambaye azidi kutupeperusha vizuri Tanzania kwenda worldwide. Yani huwa yeye sio maneno mengi, anafanya vitendo tu. Anaga yale mapicha picha ya kuposti huko Marekani na msanii fulani, mwisho wa siku tunategemea ngoma, mwisho wa siku hawa wanakimbilia mbali kabisa, ngoma zinakuwa ni ahadi tu bana, nina mpango si kutoa album, kwa hizo ngoma zitakuwa ndani ya album. Yeye anafanya bam, then anakuja kulilipua, anasema mmeona jamani. Namzungumzia mtu mzima Rayvanny. Bana, Rayvanny kwa siku ya jana alikuwa ameposti katika Insta story yake ya kwamba soon ana drop new ngoma. Uwezi msanii kutoka kwa wapi kule USA. Bana, watu wengi tulikuwa tuamini, tukaanza kutoa majina yetu ya wasanii ambao ni wa kawaida kwamba ndo wanaweza kufanya nao ngoma, lakini cha kushangaza zaidi tulikuwa tumefikiri hivyo, lakini mwisho wa siku amepata kutu improve kwamba yeye sio msanii local, sio msanii ambaye hajiwezi kwa lolote, ni msanii ambaye anajiweza na ana uwezo wa kufanya collab na wasanii wakubwa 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 wa Marekani. Wameachia ngoma yao inaitwa Shake Shake. So kama hujabahatika kuiview ngoma hiyo, nenda kaview, utakuja kuniambia hapa, kwa sababu ni ngoma ambayo kidogo ukiifuatilia vizuri kabisa utakwenda kusema okay, kuna vitu fulani adimu ndugu yetu amepata kutuonyesha kwamba vinawezekana. Umeona vinawezekana vipi? Tumezoea tu kwamba kufanyaga ngoma na msanii wa Marekani ni kitu ambacho kinakuwa kiko very hard, very tight kwa sisi wa Tanzania, lakini kwa upande wa ndugu yetu huyu amekuja na kuonesha kwamba ni kitu simple, amua tu. Bana, Shake Shake ni ngoma ambayo amefanya Rayvanny pamoja na mwanadada anaitwa Dream. Dream Doll. Dream Doll huu ni rapa kutoka nchi ya Marekani. Nazungumzia maandishi matatu USA, United States of America. Mwanadada ambaye amepita vizuri sana. Kwa bahati kuisikiza hii ngoma, jamani, na matumaini yangu tu mtakuwa mmetupia maua fulani hivi kwa ndugu yetu Rayvanny, kwa sababu ni ngoma fulani moto moto ya kushake shake, shake your body, shake your bum bum, shake what your mama give you. We, mambo yako moto sana humo ndani. Nisikumalizie uroda wote tunakupata huko kwenye akaunti zao. Cha msingi wewe kufuatana na sisi kwenye habari hii ambayo tumekuletea. So ukitaka ngoma nenda kwenye akaunti zao, lakini ukitaka habari moto moto kaa na sisi mpaka tamati. Niko na ndugu yangu JR Austin, moja kwa moja tutakwenda kuzungumzia nyimbo ya Shake Shake, alafu tutakwenda kuzungumzia kile kitu kikubwa ambacho amekifanya cha utofauti ndugu yetu huyu Rayvanny kutoka Mbeya to Dar es Salaam, Dar es Salaam to worldwide. Tuna appreciate our brother. Ndugu yetu, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi safi. Misha zinasema
Mishe zinasonga kama hivi, tunakomaa, tunaishi, ya Mungu anasaidia. Ya.
bana, kwanza kabisa msanii huyu Rayvanny imekuwa kama ni mwaka fulani toka mwaka ulioisha ule na mpaka tulioingia, umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwake.
Rayvanny ni msanii ambaye anajituma na ni msanii ambaye ni mbunifu, naweza nikasema. Kwanza ana kipaji kikubwa sana, licha ya kuwa tu kujituma kwamba ni msanii ambaye ashajipata na fedha, pia kipaji kipo. Ya. Kwa hiyo mimi namkubali kibinafsi, ni msanii ambaye anajua sana. Ya.
Ni tofauti gani ambao unauona huko kati yake na wasanii wengine kwenye muziki wake?
Tofauti ni kwamba ni mtu ambaye anabadilika badilika, kwenye singeli utamkuta, kwenye nini utamkuta, kwenye rap utamkuta. Yaani ndio maana nasema yule ana kipaji kwa sababu ukimfuatilia tangia zamani ni mtu ambaye alikuwa anachana sana freestyle hadi saizi. Yaani akipanda stage yeye kuimba freestyle hapo hapo ni chapu tu.
Ni wasanii wachache sana kibongo bongo yani ambao wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Sio bongo, duniani. Yeah.
Okay. Kwa hiyo nadhani kitu kipi ambacho kilikuwa kinabeba sana kwa ajili ya kupush ngoma zake? Sababu naona sio mzee wa kiki, lakini ngoma zake zinaenda sana, especially hizo nchi za wenzetu wanampa sikio kinoma noma. Nadhani kwa nini imekuwa bongo ni ngumu sana kukisamini cha kwetu na kusamini vya wenzetu, lakini vya wenzetu ndio vinazidi kufanya vizuri kwa nje, vya kwetu vinazidi kufanya vizuri kwa nje.
Kibongo bongo ana support. Kwa mfano kama Rayvanny alipofikia pale ana support kubwa sana kufika mpaka pale, so kazi ndogo yani, ushaona. Anasapotiwa na ukienda hadi nje huko pia anasapotiwa kutokana na vile jinsi anavyojituma na anavyoimba. Ujue so eti kisa tu kisa na jina kubwa labda umetolewa tu labda na Mondi nini, lakini wale wasanii wa WCB asilimia nyingi wote wana vipaji. Licha hata mimi na imani kwamba hata ulikuwa kati ya watu sio sahihi, lakini pia wasingopitia hata kwa Mondi, ni wasanii ambao wamekuja kutoka vile vile. Yeah.
Lakini ukisema hivyo, ukizungumzia kuna wasanii wakali mpaka sasa hivi wanatubu tu bongo hapa. Hawajapiga WCB, wana kipaji, wana kila kitu. Full package, lakini hatuone kufanya makubwa. Unadhani ni juhudi tu za mtu au pengine ndio hivyo wanakwambia tatizo nyota mjini?
Ni juhudi tu, sijaona kama tatizo hilo, au wenyewe waangalie kutafuta.
Na juhudi zinakuja na nini?
Juhudi pia zinakuja pamoja na management nzuri ukiipata.
Ana manager sasa. Na umezungumzia hao wasanii wengine wasingekuwa WCB wangefika kwa walipo bila manager.
Sijamaanisha bila manage kwamba hata angeenda kwa Mondi kwa nani. Kwa mfano kama Harmonize kuna ngoma yake moja ilikuwa inaitwa Kasuku. Mimi nipo mkoani kwa nianza kuisikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alianza kutoka lakini alikuwa hafahamiki kwamba ndo huyu Shona ile. Ila nyimbo zake zilishaanza kuenda. Mimi nipo mkoani huko kipindi kile nishaisikia sana. Na walikuwa wanaikubali sana kule mkoani kwetu. Kwa hiyo ni watu ambao walianza kutoka, yani chembe chembe za kutoka zilikuwepo. Yeah.
Okay. So upi ushauri wako kwa wasanii ambao wame give up sasa hivi, wameona sisi hapa ngoja tuele mjita mteja, tuachane na masuala ya music kwa sababu tunaona haupo kwetu, hauna faida kabisa. Maana kuna wasanii ambao wameanza na wasanii ambao sasa hivi ni wakubwa, lakini wao wako kule kule chini, hata gari ya kutembelea hawana.
Mziki unafueza sana. Kwanza ukimwangalia, mimi napenda sana kuonyesha mfano mtu kama Chino. Hata miaka miwili sina kama amemaliza mwaka mmoja na ushei. Lakini mafanikio alionao ni makubwa sana. Mziki sasa hivi una pesa ile inafuatana na kitu ambacho unataka kukifanya, unakiweka katika namna gani? Mziki unaweka katika namna gani? Kupendwa na watu ama kusikilizwa tu. Kwa hiyo mziki anaofanya Chino ni mziki ambao una mafanikio makubwa. Kwa hiyo mimi nashauri wasanii ambao hata anakuja, najua kwamba wanapenda sana kuimba, lakini wajaribu kubadilika badilika. Yeah.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Thank you so much and bye bye.
Yeah.